Waislamu mtizamo wa mbele ni vitu muhimu na hivi ni vitu vya kawaida. Maanake kuna watu wao mdomoni wanaonekana wacha Mungu kweli kweli, kila kitu wanatuhumu, lakini ndio maisha yao halisia. Utamsikia mtu watu wako maulidini huko, maulidi gani? Wamechanganyikana wake na wanaume, lakini kwa daladala kakaa na mizigo na asemi na ashuki. Mahospitalini wamekusanyika na hasemi. Kwa kinyume, huu ni unafiki mara nyingine. Mara nyingine sivyo. Na ikhtilati na ijtimaa pia ni vitu viwili tofauti. Huko maulidini watu wanakusanyika wala hawachanganyiki. Make mwanamke hapa hapa, lakini kwa daladala hata mimi nimepanda sana. Au manake unabanwa, unakasirika mpaka mwisho unaanza kufly fly kwa mbali. Umefahamu? Hey. Lakini hivyo hivyo mtu utakuta hey, hapo vipi dini hamna hapo. Sijui kakutana na yule, wamekaa na yule. Lakini ukiingia ndani kwa mtu kumejaa CD za wana music kama wote. Kama wote. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie. Atusaidie. Alafu vile vile hakuna alokuwa peponi, hapa ni duniani. Na mambo ya kidunia huwa yanazunguka. Haya mambo ya kidunia huwa yanazunguka. Mimi nawashangaa sana jirani zetu wa Kristo. Baadhi wanauliza, si wa Kristo, Wakristo wao hawaulizi. Waislamu wenzetu, bwana na jirani yangu anaumwa, ana majini au ana vidonda vya tumbo au ana shida ya uzazi. Sasa ana shida hizo, shekhe, je, naweza nikamleta umtibie? Lakini si Muislamu. Alokuambia Uislamu haumsaidia sio kumuislamu ni nani? Hivi sasa tuendeshe mambo yetu kama Waislamu peke yetu, uchumi wetu, shule zetu, uone kama tutatoboa. Mambo nkutegemeana. Yaani ndio dunia inazunguka kwa njia za sampuli kama hii. Hata nchi ikiwa peke yake haiwezi ikajiendesha, lazima ishare na nchi nyingine vile vile. Sisi tunashirikiana, hatushirikiani tu katika mambo ya kiibada. Mimi nilikuwa na ndugu zangu nao mpaka sasa hivi si Waislamu kabisa. Maana mimi upande wa Waislamu, upande si Waislamu. Amekufa brother wangu kabisa. Tunashare baba. Tunashare baba. Mtu mmoja ananiuliza, shekhe, utaenda msibani? Sasa nisiende kwa nini msibani? Asizikwe na mimi, akazikwe na nani tena? Isipokuwa hatutoshiriki mambo ya ibada. Na hata kama utachukulia hivyo, kama watu unataka wavutike na dini yako kwa kuwaonesha kuwatenga hivyo, watakuja vipi? Mtu kuna jambo zito la fadhaa kama msiba bwana. Msiba ukitokea watu hupagawa. Lazima mshirikiane namna kama hii. Na sisi kama Watanzania.